PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Mimi niligombania makamu mwenyekiti wa chama taifa. Niliamua kugombania kumpinga Jussa mwenye chama. Kwanza nazo meseji zake na meseji zake, meseji nazo. Aniambia wewe ndio kugombania makamo. Nikamwangalia yule Mhindi. Wewe ndio wanipinga mie? Nikamwambia ndio. Mimi nilitoa 500,000 na wewe 500,000 za fomu. Nakupinga ndio. Akaniambia kwamba basi utakoma. Hui tena we. Ah, si tena mie. Ni babangu, mamangu wa Kumwambe. Nimezaliwa hapa. Sasa nimebaini kwamba kichama ni chama cha watu wachache sana. Na ndio maana katiba yao juzi walibadilisha. Wameamua kabisa kwamba maamuzi mazito mpaka kuvunja chama yako chini ya watu 7, wanaita kamati ya uongozi. Hicho ni chama uhuni? CCM ina vikao kadhaa vya kitaifa, kamati kuu, kamati maalumu, halmashauri kuu mpaka mkutano mkuu. Kwa hiyo maamuzi mazito mpaka kuvunja chama yanaamuliwa na watu 7. Ni genge la watu gani hili? Eti mamlaka kamili. Mamlaka kamili ya nchi gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilipoamua kugombania ndo dhambi yangu ya kwanza, nimemkera Bwana. Nimemkera Bwana. Sasa ilikuwa ACT, ulikuwa una uwezo wa kufanya utakalo. Sasa niguse basi. Mheshimiwa Rais, watu hao walikuwa si waungwana. Mbele ya kikao cha naibu katibu mkuu Omar Ali Shehe, nasema hili akanushe. Jamaa anyanyuka, jimbo hili kama hajataka nitume hapa hii kitu. Hamuuliza nitume nani? Nitume wewe. Aka. Yaani jimbo hili kama hataki nitume hapa hii kitu, nitume yeye HIJA. Kwa hivyo nimegundua hiki si chama, ni uhuni. Ndio maana nikawaambia wenzangu, jamani msemaje? Wakaniambia baba, twende CCM tukamwunge mkono Dr. Mwinyi. Naomba niseme Mheshimiwa Rais, mimi hakuna aliyeniahidi chochote. Maana wanapotosha huko. Yule mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mimi hata shehe sifawi. Lakini nafaa kumunga mkono Dr. Mwinyi ili ashinde. Kwa hivyo ndugu zangu, ACT mliobakia, jahazi inazama. Na naapa kwa jina la Mungu itakufa mikononi mwa Omo. Na mimi ni non-stop, non-stop, non-stop. Na watoa wote ili mbakishe kabu tupu. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa kwa sababu ya muda, Chake Chake mwenyekiti wangu Yusuf na Mheshimiwa Mohamed Abudu unajua zaidi. Kulikuwa na timu inaitwa Susan Canal, timu ya mpira jeshi hiyo. Asante. Timu hiyo ilikuwa ni mbovu sana. Ikicheza na Chipukizi goli 5-10, 5-10. Ni mbovu timu ya Mheshimiwa Mohamed Abudu, timu yao. Mheshimiwa. Kwa hivyo ile timu wakaamua mchezaji mmoja anaitwa Captain Kirambo wampe kiatu lakini nje wa misumari. Wa misumari, misumari ile ya bati. Kwa hivyo akikugusa mguu twende. Mguu twende. Nashangaa sana. Nashangaa sana eti Omo anataka mguu supu na timu ya Captain Kirambo, njoo karibu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda nakushukuru sana. Naomba utulie, uridhike kwamba Kiwani chini ya HIJA na CCM jimbo la Kiwani chini ya katibu wa jimbo na mwenyekiti wa jimbo CCM, jimbo hili asilimia 93 zikipungua, naomba uje unishushue kwamba nimesema uongo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana.
Kulike.
Kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.